Liman wa min al-an'am la ibra. Wa qala Allahu ta'ala afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Sadaqa Allahu al-azim. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam inna siyahata ummati jihadun fi sabilillah fasihu fil ardi fandhuru. Ndugu zangu wapenzi, alhamdulillah tupo eneo la Kibada, lakini tumekuja kutia nafsi zetu furaha, kwa sababu kufurahi ni jambo muhimu sana. Lazima tutafute njia za kuondosha huzuni. Muislamu anaenjoy, lakini ndani ya kuenjoy kwake pia iwe sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, khasatan aljazau min jinsi al-amal. Ustadh Raufu yuko wapi? Ayatawadha na shekhe yule anastawadha pia, sio? Okay, tamam. Tumekirimiwa tulipokuwa tupo huko Tanga, na mashekhe wametufanyia husni istiqbal, na sisi leo tukaona tuwakirimu. Wako msikitini hapo wameingia kutawadha, tuwakirimu kwa kuwaleta sehemu hizi za wanyama, lakini ndani yake pia kuna mazingatio makubwa. Tumekuja na familia zetu na hali zetu na ndugu zetu na jamaa zetu na walimu wetu, lakini na sisi wenyewe tumekuja. Sasa hapa tutaka tusali, kwa sababu dhuhuri imetukuta. Baada ya kusali tuanze kutembelea mnyama baada ya mwingine, na ndani ya mnyama tutapata historia kubwa na tutapata mazingatio makubwa. Tutaona simba, tutaona mamba, timsahun, tamasihi wengi, tutaona usud, simba wengi, mbuni tutaona vile vile, lakini snake, Allahu akbar, tutaona nyoka, adui wa mwanadamu. Tutamwona mnyama ambaye ukimuua unapata thawabu, uqtulul aswadain al-aqraba alhayya wal aqraba. Tutamwona adui yetu aliowekwa kaburini kwa watu wenye kupuuzia maamrisho ya Allah, namna anavyosisimua, tutawaona. Kwa hiyo tukimwona nyoka, chatu, tutapata ibra bila shaka ya kaburini. Tukiwaona simba na umahiri wao, tutakumbuka habari za tabiina na tabiiyati. Tukiwaona ndege tutaona mengi. Ustadh Rauf taali ya habibi, tutaona hivi na vile na vile. Kwa hiyo tutakuwa tumefarijika sana. Huyu ni Ustadh Rauf. Ustadh Raufu pamoja na Sheikh Yahya wametufanyia takrima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo kupitia takrima yao na sisi tumekuja kuwaonyesha ikramu yetu kwamba lazima sisi tumekuja leo Dazu, lakini aslul masala ya kuja huku ni hawa sheikhan kabiran la ughbiku kablahuma ahlan wala malan.
Alhamdulillah. Na Allah, Allahu akbar. Allah, alhamdulillah.
Mengi ya tajiri, inshallah twendeni tukasali.
Assalamu alaikum.
Haya ni mambo ya kale, lakini mkiona hivi mnaonaje yanavyovutia? Yanavutia na tunapenda kuona. Kumbe kitanda cha zamani, wafalme ndio vitanda vyao hivi. Sasa nataka kusema na pikipiki ya zamani, mengi ya zamani yako pale. Sasa hakuna kinachovutia kama yale maisha ya kale ya matabiina na maswahaba. Hayo kwetu sisi yanatuvutia zaidi, na ndio maana kila leo mbele yetu tumeweka maisha yetu hayatu sahaba au hikayatu sahaba. Tukisoma maisha ya masahaba, yale ndo maisha sasa. Ukitaka kuiga, wale ndo wa kuiga. Ukijua cha zamani kina thamani, ukiishi maisha ya wale watu wa zamani, pepo ni halali yako. Wenyewe wanasema wanachuoni, ukimshika sahaba mmoja tu umetoka. As-sahabati kanujumu, sahaba zangu ni kama nyota. Unajua nyota kuna zinazong'ara sana na zilizofifia, lakini mkiwatii yoyote mmefanikiwa. Na ndio maana bwana Shekhe Yahya anajua Na Ustadh Raufu anajua mambo ya ahadithi. Unaweza ukakuta hadithi inasema an rajulin sahiba nabii sallallahu alayhi wasallam. Umeona rawi alivyoleta hapo, wa an rajulin, kutoka kwa mtu mmoja na hata hajatajwa. Lakini hadithi haiwezi kuingia udhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekubali sahaba wote walikuwa waaminifu mno. Kwa hiyo walikuwa na sifa nzuri, na hizi sifa wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ni kipengele, twendeni tena tukaone ulimwengu mwingine. Allah, Allah, Allah.
Inshallah.
Sheikh Yahya, hapa kuna vijitu mbili, lakini uko mbele tutaviona. Ile ilianza hivi, anasema wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u wadhkuru ma fihi la'allakum tattakun thumma tawallaytum min ba'di dhalika falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum.
Wadhkuru ma fihi la'allakum kunu qiradatan khasi'in.
Hapo kwenye wanyani wadhalilifu tutapasoma baadaye, hapa cha mtoto bado. Hiyo aya tu hifadhini hiyo, itatuanzia aya yetu hiyo. Shekhe, hii hapa ni tairun. Ikiwa ndege inakuwa taira, Masjid al-Matar, ndege ile ya kupanda juu. Hii mashallah ajib sana. Katika ndege wakubwa, huyu ndege huyu hapa, yai lake ni kubwa, linapata karibia mayai ya kawaida 30. Yai lake linaliwa. Huyu mnyama anapiga mateke na anakimbia. Unaweza ukawa na pikipiki yako na akakukamata. Allah subhanahu wa ta'ala alisema ndani ya Qur'ani katika suratu Mulk, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Watu hawatizami ndege juu yao, wanakunjua zile mbawa na wanazikunja, hakuna anayewazuilia ili wasidondoke isipokuwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Masala haya ya ndege, Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa akijua mpaka lugha na baadhi ya wanyama akatutafsiria. Aliyetueleza Nabii Allah Suleiman akasema, ukisikia paka analia nyau, sisi huku tunasema paka shume hilo, mwanga huyo. Lakini akasema ukisikia nyau, anasema maana yake mansakata salima, anayekaa kimya amesalimika.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hawa wanyama wanazungumza, walakin antum la tafqahuna tasbihahum, hamjui wanachosema. Lakini wanyama hawa ni dhikri. Huko Pakistani shekhe, kuna ndege uliaji wake unajua analiaje? Banu wala sakanu wamejenga hawajaishi. Siku moja Nabii Allah Suleimani yuko na msafara wa kijeshi, akakutana na ndege wawili, mmoja anamchumia mwenzie matunda, maua anamlisha. Akasema kumbe khiana mpaka kwa ndege ipo. Akaambia kwa nini? Askari wamesubiri hawatafsiri kwa sababu anajua lugha za ndege. Asema yule pale anamtongoza mwenzie, anamwambia nje ya Palestina nina bonge la jumba, wallahi ili jumba hili kubali kuolewa na mimi taenda. Sasa Nabii Suleimani akamwambia, we ndege huna hata haya, we una jumba zaidi ya kibanda, we kiota kile. Akaondoka zake. Kwa hiyo katika hawa ndege mashallah, ndani yake kuna athari kubwa. Hapo ameandika habari zake, lakini wallahi Allah anatisha sana. Angalia jindege hili, unaweza ukalipanda lile Sheikh kubwa. Sheikh Saidi analiwa mbuni, unaona vitu hivyo.
Analiwa
Angalia kile kichwa chake, angalia shingo ilivyokuwa ndefu. Alhamdulillah, miujiza mikubwa ya Allah.
subhanallah, amila ibra.
Allahu akbar, subhanallah.
Wallahi hata muonekano wao
Yani unauona ukubwa wa Allah.
subhanallah,
La haula wala quwwata illa billah.
la haula wala quwwata illa billahi alazim.
Tutawala peponi inshallah. Walahmi tairin mimma yashtahu.
Mimma yashtahun.
Hakuna neno.
Lakini mbele shekhe hapo wahuru naim, mbona usemi?
Au bado tutapiga supu peponi. Tutapiga supu peponi. Sheikh Saidi kawai mapema huyo. Mizani hiyo, wa anna almizana haq. Bwana, habari nzito. Sasa hii pikipiki sinipewe mimi tu. Umesikia mashekhe? Ustadh Raufu, pale kwetu Tanga, pale Sheikh Saidi pale tunapojenga pale.
Naam shehe. Naam.
Mwakani tutaka tujenge vibanda kama hivi.
Mashaallah.
Afu tutaweka baadhi ya vitu vitu, itakuwa habari yake nzito sana.
Mashaallah. Inshallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Wallahu muwafiq.
Amin inshallah. Miti kama hii ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kujisaidia inapasuka inakuja kumziba, afu inarudi position yake. Lakini pia siku moja akakutana na watu akamwambia, manil qaumu, nyie wakina nani? Asema sisi ni watu kutoka sehemu fulani. Na wewe? Akasema mimi ni mtume wa Allah hivi hivi hivi. Akaambia niaminini. Akamwambia ushahidi wako itakuwa ni nini? Tunaweza tukakuamini ushahidi? Ambia hii miti itanishuhudia. Basi miti migumu kama hiyo yote ikaja ikamshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajib sana. Ajibu wallahi. Utatusubiri pale na mashekhe, tutakuja pale. Na wewe utakaangalie? Wewe si unaangalia hapo bwana? Akakosewa akafungua banda kule, tunafanyaje kwa mfano?
Naam.
Ma qadarullah haqa qadri.
Allahu akbar.
Nashuhudia.
Sisi si ndege, lakini kuna watu wengine watakuwa na mabao ya ghafla.
Allah tunusuru.
Shekhe, mmeona ndege hao? Angalieni jamani ukubwa wa Allah. Angalia Allah alivyowapamba kichwani, wamependeza. Yaani ukimtizama unafurahi mashallah. Hizo ndo nywele zake hizo. Sijui huyu ndo Mchina, sijui
Fatabarakallahu ahsan.
ahsanul khaliqin.
Hapana, sio tausi.
Sio tausi shekhe. Angalia ile nywele ya kichwani. Allahu akbar.
Yani Allah amedesign kweli kweli.
Haki ya Mungu vile. Ha? Allah ametudharau kwa kuonesha ukubwa wake. Asema watu hata tukikusanyika binadamu na majini kuumba ubawa wa mbu tu hatuwezi. Yeye ndo saniul masnu. Kila kitu yeye ndo designer.
Hapo ni kitu na mke wake sijui.
Itakuwa mnakaa tu hapa watakafanya mambo yao mnachelewesha. Angalia ule weusi umekolea weusi hasa. Sasa ufikiri huyo buraku nabii alikuwaje Sheikh? Angalia ndege mzuri anavutia. La ilaha illa Allah.
Allah.
Tusemeni kweli wallahi, Allahu akbar min kulli shay. Zote ni kabir, lakini Allah ni masdar. Allahu akbar. Yalla ya rijali. Angalia mwingine yule mdomo wake ule.
Allah.
Angalia ule mguu Sheikh, na hadondoki. La ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah. Flamingo.
Haya, twendeni Sheikh. Sheikh Saidi, twendeni bwana. Ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at. La ilaha illa Allah.
Allah.
Na harufu yake mashallah.
Allah.
Sheikh asema huo ni mfuko wa kuhifadhia chakula. Alafu anasema huyu yuko na sumu ambayo sumu yake inaathiri mpaka kichwa chake. Ndio unavyoona hapo sasa. Shujaul Aqra, nyoka wa kaburini, ana nywele kichwani, lakini ana sumu kali, ikitemwa ardhini majani yote hayatomea. Sasa ile sumu yake mpaka imekwangua zile nywele zake Shujaul Aqra.
mpaka zimebaki nywele moja moja, yule nyoka kaburini. Utakataa, lakini angalia huyu mnyama ana acid nzito mpaka inaathiri sehemu ya kichwa chake kutokana na ule ukali wa somo yake.
Allah.
Huyu ndege huyu si ndo yule ndege Joni nafikiri. Ndege Joni yupo kule. Aha. Kwa hiyo hawa ni wanyama. Lile banda lile naona wametoa, lakini alikuwepo tai yule chita. Alikuwepo tai, na historia nzuri sana yule ndege tai katika mchezo unaitwa wa Tai Chi Chuan. Basi tai yuko pale, ningemuelezea vizuri kidogo, lakini naona wamemtoa. Tahamakia, mashallah. Angalia miguu yake, na kabakia peke yake. Zamani nilikuja, umesikia Sheikh, nikaona nyani mmoja amekaa peke yake, nikimwangalia anaangalia pembeni. Basi wataalamu wakaniambia wa eneo hili, yule nyani ametolewa Ikulu. Alivyokuwa kule Ikulu alikosa heshima, amekosa heshima mbele ya rais, kwa hiyo ametolewa kaletwa huku kwa ajili ya kujifunza, ndo maana kanuna pale kwa sababu katolewa Ikulu na kanuna kweli. Na kanuna kweli. Nikamwambia usimpe hata biskuti ajifunze, hana adabu. Shekhe hapa kama yupo nitakupa na historia yake, kama hayupo basi sitokupa historia ya ndege yule bundi. Naona katolewa, hayumo. Umeona?
Naam.
Ustadh Raufu, angalia urefu jamani wa miguu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aha. Subhanallah. Na vyote hivi sabaha lillah, vyote vinamsabihi Allah hivi.
Fatabarakallahu.
Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alimuona ndege kama hivi, akasema natamani ningekuwa ndege kama huyu, hana hofu ya hesabu siku ya Kiyama.
Allah.
Alitamani.
Allah.
Bismillah. Njiwa simba wale pale juu, tukirudi tawaona. Habari yake nzito sana. Katika kufuga njiwa, ukiwa unafuga njiwa basi wana jambo, ukimla mmoja tu wanahama wote, wanaondoka, hawarudi tena. Alafu nyama yake ni nzuri kweli njiwa. Nani ashaikula njiwa? Yule kala hapa. Nani kashakula sungura? Nani kashakula kisii? Nani kashakula kenge? Kenge ushakula?
Pemba kenge ushaikula?
Kenge. Suna hiyo ngumu kidogo ya kenge.
Wapemba mbona wanakula viazi tu muli.
Akinibakishia maji sinywi. Wewe hapa Sheikh Said, mguu mmoja tumesimamia mguu mmoja.
Allah.
Tena hata wasiwasi yani.
Au nauma au ni
Hapana, staili tu. Unaona njiwa wale na njiwa hawa hapa tofauti. Kwa kule kaya tunasema kinyavu.
Au kinyavu hawa.
Angalia mkia hawa wanaitwa njiwa tausi bila shaka, sio? Njiwa tausi. Sheikh, huyu kama si tai jamii yake nzuri, mashallah. Tafikiri kwicho lakini kwicho mkongo. Tai huyo lakini mdogo. Yuko pekee. Kaekwa na paka hapa. Au paka ni chambo?
Hakuna uzio kweli hapa katikati?
Chambo.
Hamna.
Chambo.
Itakuwa chambo riski hiyo. Hayo makucha yake maskini paka. Paka kazi unayo.
Hapa kazi anayo kweli.
Ndugu yangu paka.
Mihna tununayo. Hondo hondo mlezi wa wana huyu hapa. Sheikh Saidi. Hondo hondo mlezi wa wana umemwona? Haya shekhe, ndo kule mmanyai mengi yale.
Eh. Kweli kabisa. Shehe yule namnyima uhuru.
Nani?
Baik.
Hudhaifatul Yaman.
Eh.
Gari anapenda zaidi.
Eh. Ah, sawa sawa.
Sio huku ni huku.
Mashallah.
Sheikh Said, tusubiri pale mbele, si ni wapi sasa?
Hapa.
Haya. Inshallah. Haya inshallah tunashuka. Tumwangalie nanilii miraba. Basi zima kidogo. Haya, hapo kuna kiumbe nani? Fisi. Fisi. Asikilizeni sasa. Imamu Shaabi ni katika walimu wa Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhima. Imamu Abu Hanifa zama zake zilitamba za ilmu al-kalam, kuna elimu ya maneno, na wakajifunza kitu kinaitwa suratul ijaba. Suratul ijaba ni elimu ambazo kichwa cha Waislamu kinakuwa mashine na kinasababisha kuokoka mtu katika masala. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi alichongewa kwa mtawala Harun Rashid katika vijana 7 kwamba wametaka kumpindua president. Unajua kesi hii ni kesi kubwa na rais hawezi kukuacha. Basi katika vijana walioingia pale wakapewa hukumu ya kunyongwa, miongoni mwao akaingia Imamu Shafi, ambia na wewe pia ingia kanyonge. Alivyopita pale Imamu Shafi akamsalimia Amir al-Mu'minin, ambia salamu alaikum ya Amir al-Mu'minin. Akaambia wa alaikum salam, kanyonge. Akamgeukia Amir al-Mu'minin, ambia Amir al-Mu'minin, aina salamu alladhi wa'adtani ya akhi,
Subhanallah. Subhanallah.
iko wapi amani ulioniahidi? Ambia wewe umerogwa, nimekuahidi amani wewe. Ambia si nilipita nikakwambia peace be upon you, ukaniambia the same to you bwana, amani iwe juu yako. Ukaambia wa alaikum, afu unaniambia ni nyongwe. Akaona huyu si mtu wa kawaida huyu. Akamwambia hebu mwacheni pembeni. Akamwambia we nani? Asema ana Muhammad Idris maarufu Imam Shafi, hafidhtu kitabullah, nimehifadhi kitabu cha Mungu miaka 7, nimehifadhi Muwatta Maliki 2 weeks. Anamwambia waziri wake, hivi wewe humjui Imam Shafi mpaka unataka tuwanyonge watu kama hao, na wakati watu kama hao ndo wanaofaa kwa serikali wasomi? Akaambia mimi namjua. Sasa mbona umenyamaza wakati natoa oda akanyongwe? Akaambia aliacha ajiokoe kwa elimu yake, kwa elimu yake najua huwezi kumuua huyu. Ilmu al-kalam. Sasa Imam Shafi katika vitabu vyake, hadithi yake mwenyewe ya kutunga, akasema siku moja alikuwa simba anaumwa, tutamuona pale simba wakati anaumwa, sawa, basi akawa alokaa naye bestmeni wake ni mbwa mwitu dhiib.
Na dhiibi makri ni yake. Sasa wanyama wote wakawa wamekuja. Sawa, fisi si ndio mbweha jamani, eti eh? Si ndio mbweha eh?
Fisi fisi.
Mbweha ni yupi? Mbweha ni yupi? Atakuwa kule mbele basi. Mbweha tutamuona pale. Sawa, basi tuchukulie huyu ndio mbweha, japo huyu ni fisi. Ana hadithi zake. Sasa akasema yule mbwa mwitu akawa amekaa na simba, akaambia, ewe mfalme, pole kwa kuumwa, na mimi ndo nakuuguza, na wanyama wote wamekuja tokea asubuhi, azarafa, twiga amekuja, aranib, visungura vimekuja, lakini umemwona mbweha kutia mguu wake hapa? Akaambia sijamuona. Kwa nini? Ambia uko mtaani anakuapiza ufe ili yeye awe mfalme. Akasema hana adabu, nitafutieni, akishafika hapa ni mle. Mbweha sikaenda kukamatwa na askari bwana, kuletwa pale, ambia wenzio wote wamekuja ila si waka mbweha, wewe hujaja hapa? Akasema kweli nilikuwa sijaja. Hata hajamaliza kujibu, mbwa mwitu kaongeza uda wake mle, tena hiyo miguu yake iwe ndio chai ya asubuhi, ili tumbo lake iwe chakula cha mchana, usiku malizia kichwa na miguu. Akagundua kumbe anayenichungea ni yule, akaingia kwa suratul Ijaba, akasema ni kweli, lakini mimi nilikuwa nakutafutia dawa nimechelewa, kuntu ufatishu dawa, pole peke yake huwezi ukapoa, nilikuwa natafuta dawa. Alokuja na dawa hapa yupo? Hakuna mwenye dawa. Sasa mmekujaje kumuuguza? Nilikuwa nakutafutia dawa. Ambia haiko wapi dawa? Akamtizama alomchongea mbwa mwitu, asema dawa yako kitu kidogo sana, yaani nikamshipa kadogo ambako kapo katikati ya kichwa cha mzee mbwa mwitu uliokaa naye hapo, na usipokapata hako unakufa. Simba kamgeukia mbwa mwitu, kakamata ule mkono kavunja, asema mimi naumwa, kumbe dawa unayo. Akawa anatafuna. Sasa mbwa mwitu akamsogelea mbweha, akamwambia umeniponza. Akamwambia tena unishukuru, mimi nakupenda wewe. Unanipenda? Akamwambia nisingekupenda ningemwambia simba kichwa cha dawa yake ipo katikati ya kichwa chako, angekutandika kofi moja tu ukafa hapo hapo. Sasa Imamu Shabi anasema ameokoka yule kwa suratul ijaba, elimu ya fasta. Na maswahaba alikuwa hivyo. Mtu mmoja alikuja akamwambia Sayyidina Ali, anamtukana raia, ambia zama za Sayyidina Abubakar hakukuwa na vita, akaja Umar hakuna vita, sijui Uthmani, ulivyoingia wewe tu kila siku vita, hujui uongozi wewe. Sayyidina Ali akaleta suratul ijaba, asema kuntu rai Abubakar wa Umar wa Uthman, mimi si ndo nilikuwa raia wa Sayyidina Umar na Abubakar, raia mwenyewe nilikuwa mimi, ndio maana hakukuwa na vita na adabu. Mimi zama zangu kuna vita kwa sababu raia wangu ni watu kama wewe, ndio maana vita vinaendelea. Heshima. Imam Shabi akaongeza hapo ili twende tuone mambo mazuri zaidi kwa mbweha. Akasema siku hiyo pia sawa, Simba asema al-asad wazarafa wadhiibe. Hapana, simba, mbwa mwitu na mbweha walienda mawindoni kutafuta kitoweo. Walipofika kule wakakamata wanyama watatu, arnab wazarafa walghazal. Wakapata paa, wakapata giraffe, nini ile twiga, wakapata na kijisungura. Sasa ile dili ishapatikana, wenye vitoweo vyao ni mzee mbweha, mzee mbwa mwitu na simba. Simba akamwambia mbwa mwitu, kasim bainana, haya fanya ugavi, tunagawanaje hii dili hapa, tunakulaje? Sasa mbwa mwitu anajipenda mwenyewe, unajua kasemaje? Azarafa, hili li twiga utakula wewe, alafu hichi kisungura mwacheni mbweha, ama nyama ya paa safi nitakula mimi. Simba akakasirika, akamgeukia, akakamata kichwa, kaking'oa. Mbweha akawa anaogopa, akaambia usiogope, huyu hana maana huyu, njoo ugawe wewe. Mbweha akaona huu mtihani, akaambia yule simba, azarafa lighadaik walghazal liashaik. Mzee, mimi nasema huyu twiga ule mchana, lakini usiku utakula huyu paa, asubuhi chai ya asubuhi sungura. Basi yule simba akacheka, akamwambia ulijifunzia wapi shule ya uadilifu namna kama hiyo? Umesomea wapi uadilifu? Ambia nimejifunza mundhu Twara ra'su dhibu, yani kile kichwa cha mbwa mwitu kilicholuka juu pale. Na mimi nikaingia darasani nikaanza kusoma mzee. Kwa hiyo kula wote, lakini wewe ni dhalimu mkubwa kweli kweli.
Allahu khair inshallah.
Ila pale Sheikh Saidi, nitakupeni kisa changu mimi na huyu bwana alivyokuwa mdogo kama huyu, nitakupeni kisa changu.
Naam. Naam.
Pale pale kilitokea kisa tu waqi'i, kisa changu na simba. Labda yule simba nsimkute
Allahu Allahu akbar. Da, subhanallah. Shekhe, endelea kutukumbusha mtihani ule.
Mnyama nasikia ana meno makali.
Naam Shekhe.
sana mpaka simba anaogopa.
Ana meno makali sana, hata simba na kutanika.
Wanasema huyu ndio yule anaelia hivi, Uislamu mgumu.
Tunaita ngubwa.
Eh?
Tunaita ngubwa.
Ngugwa. Hii ndio ngugwa eh? Shekhe, hao wanyama wakali sana.
Allah.
Hao wakiunganaga wanaua simba hawa.
Ndio.
Na meno yao wanayaogopa wanyama kwa sababu meno yao na sumu.
Wakorofi sana. Chui ndo amwezi kabisa.
Sasa mashekhe, niulize swali moja.
Naam, Sheikh.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Allahumma amin.
Unaonaje ukachukuliwa ukawekwa pale ndani?
Aliyadhu billahi min dhalik.
Bwana wachuoni mmoja ametoa tafsiri ya Qur'ani inaitwa Sheikh Abdul Qadir Uda, inaitwa Fi Dhulali al-Qur'ani, vivuli mwanana vya Qur'ani. Si fisi aliingizwa kwenye majibu makali kama yale mambwa mwitu yale, basi yakawa yanamlinda mwana wa chuoni na hayajamgusa, na hayajamgusa kabisa.
Allah. Da. Allah atuhifadhi na
Na wakati mimi na wewe mashehe wa kileo tunalalamika panya wanatusumbua ndani, wanakula mpaka vitabu. Panya wale wanakula mpaka vitabu. Na wakati masahaba kwa toa yao kwa Allah enzi hizo, mtu akisoma Qur'ani mpaka upepo unafanya nidhamu, unasimama, jini anakufa mtu akisoma Qur'ani. Si mchezo.
huku wawili itakuwa mke na mume na kule mwanamke.
Na huko wawili pia,
Wawili pia
lakini kama hawafanani, wengine yuko wapi Sheikh Said?
kwa pamoja shekhe
Sheikh Said yuko mmoja huko au
Hawafanani bana. Kule pale mwingine mlangoni.
wanafanana yule
ni mtoto?
Wewe na nguvu. Chumba vya pori.
yarhamukallah.
Mbona sijamuona mimi?
Yule kule mlangoni. Kule mwisho. Hapa sio kwa ushamuona? Yule kule mdogo mdogo kwenye ile nguzo ya mwisho ile. Hii nguzo ya mwisho ile. Ushamuona mdogo yule?
Sijamuona.
Jamaa rafiki yangu amekaa kiroho mbaya. Sheikh Othman. Huyu jamaa amekaa kiroho mbaya sana. Angalia macho yake shekhe. Yaani macho yamekaa kiroho.
Sio kwamba anatuogopa.
Hapana shekhe.
Au kazeeka anauma.
Amekaa kiroho mbaya huyo. Umeona sura yake shekhe ilivyo na macho yake yalivyo. Yaani kama inatokea unajipendekeza.
Unaeka nini mama?
Subhanallah.
Umesikia? Tumwai analia. Tumwai analia, Tumwai analia. Yabeki ni huyu?
Mwamba huyo hapo mwenye historia yake Safina. Ah, kasimama akaniona. Kaniona mpenzi wa Mtume.
Safina au sio? Radhiallahu ta'ala. We Sheikh Yahya.
Ah, kaniona mpenzi wa Mtume kaniona.
Allah.
Kile kilo ngapi?
Allahu akbar. Sheikh, man hadha? Al-Asad. Chimba.
Mambo.
كيف حالك؟ تمام. مزين. مبسوطين. مبسوط.
Mwongeleshe tushe. Ana tabu.
Usianzeze.
Chimba.
Mambo. Umeniona mpenzi wa Mtume nimekuja?
La. Allahu akbar.
Ah, hana tabu huyo.
Simba ni mkubwa mashallah eh.
Mdogo.
Mdogo?
Kama mie.
Ah wewe.
Umri wake na mimi.
Mbona miguu ya nyuma mifupi?
Kadidimia huyo.
Usikute mbwembwe tu zile.
Mbwembwe.
Eh. Yaani wanawake hawa nini wale wanyama wakubwa wanaitwa nani wale?
Shekhe, huyu mnyama huyu
Vifaru.
Asadi. Mguu wake mbovu.
mguu wake mbovu eti eh?
Anachechemea. Akiwa amemtia akili sana.
La ilaha illallah. Au umekutana na nyati wewe?
Anaona kama tunamzingua vile. Nasikia simba ana aibu sana, ni kweli shehe?
Ana aibu.
Eti habibi, ni kweli? Hataki kuangaliana macho kwa macho.
Laalla. Laalla. He, mbona anatoka?
Unasema?
Banda kubwa.
Sema sema.
Chimba.
Shehe, unaulizwa unasemaje huko? Hajakusikia vizuri.
Ah.
Umesikia?
Alikuwa anajua anatoka, kumbe banda.
Ah. Kama ulikuwa unajua hapo sawa. Hana tabu mwenzetu yule.
Akitoka twaingia twafunga mlango. Mr. Lion.
Tayari yake. Ila anaonekana huyu kama mkali kidogo.
Anaonekana mkali kweli.
Ukia. Ulifuata nini?
Yaani kamgeukia
Unajua ukikojola na simba unakufa.
Kadari. Kadari.
Kadari?
Kadari.
Mashallah, mashallah, madhbut.
Maisha.
Gari iko wapi? Ungona.
Kwa haraka ina.
Yaani kafanya kukugeukia.
Ulikuwa unamtishia? Yaani kamlenga
Kwani mkojo wake ule hataki?
Ulienda kumtisha?
Alikuwa anamtishia tu hata hivi.
Alikuwa anamwangalia tu.
Ulienda.
Alikuwa anamwangalia akamgeukia.
Kapitia kwa nyuma.
Yaani
Yaani imefanya kuluka.
Ah, mkojo wake kumbe unafunika nyuma eh?
haya ukaruka.
Zakari zake zipo kwa nyuma.
Ah, ama siara bwana wewe.
Zakari zake zipo kwa nyuma.
So.
Yule kakaa kule. Mimi namrekodia.
Na mimi nilikuwa kutaka muda huu.
Ha.
Muda huu nataka mimi.
Ma'a laham.
Njoo ba.
Subhanallah.
Sasa umeona shehe, anaacha nyama hii hapa ambayo ni nzuri naona steak, anakwenda kuchukua ile kweli? Au ndio ile hadithi ya Mtume?
Na mara nyingi hao wataka kitu cha kuua wenyewe.
Kojolea rafiki yangu bwana, huyu hana adabu huyu.
Mara nyingi ni kweli. Najisi shehe ile.
Najisi.
Itabidi ufanye.
Tukienda pale utairashia maji uswalie. Kwa sababu rangi yake imefanana na rangi yako ya kanzu.
Akajua ndugu yake.
Sogeni kama ana tabia mbaya hizo.
Angali
Ona hivyo hivi kageukia hapo.
eh?
Sasa akija tena mwanaume shehe, dume.
Huyu mwanaume sio?
Ah, ndio unaleta mikojo.
Jike linakuwa halina manyoya, dume ndio linakuwa lina manyoya. Ah, sema simba ni mkubwa.
Shekhe, hii mikono ya mbele ina stamina kubwa sana hii. Na nguvu, anapiga kofi huyu. Ukiweza kuyapasua?
Sasa shehe, unaanzaje?
Au ukishakubali kwamba mimi wakufa tu unaweza ukaweza.
Ndio, lakini inawezekana kuna ule jamaa
Tatizo usilie, ukilia unaishiwa nguvu.
aliyemuua nani chui peke yake, alafu chui mkubwa.
Sogeni jamani, hapa ni mtihani.
Subhanallah. Ah, kweli lakini wala sio uongo.
Mchokoze kama nilivyomchokoza mimi, akaja kupiga ba.
Angalia.
Aha.
Ah, ndio hicho kisa eh?
Nitakuhadisia kwa banda lile. Nikifika sehemu husika nitakuelezea habari yake.
Mahallu shay.
Mahali shahidi pale. Yaliyomo yamo.
Au kutetemeka she? Au kutetemeka?
Nimeona ukitoka sasa
Sasa leo umeshindwa kukwepa kitaichi kidogo.
au na mbio. Kuna mbio umeruka.
Sasa hiyo tu ni kitu istizai yake na anakupata. Je, akiamua target zake zingine. Shekhe, mimi nitaka nikwambie kitu kimoja.
Na
Hata bunduki inatishia watu ile ule mlio wake. Ba! Lakini wallahi huyu bunduki yake ni ule mlio. Ule mlio akikupigia wa uadui, automatically kwanza unadondoka.
Ni kweli.
Hivi kwa distance hii, tena hapa ni mbali, mimi karibia nimeshika ile banda, akapiga likalia, akanilia. Wameshafahamu vizuri. Nitakuhadisia pale kuna kijenereta kinawekwa ndo nitakuambia. Basi hicho nilichokiona, yani hapa najikaza, lakini hivyo hizo makri zake nilizoziona sitaki tena, na nikikwambia utakubaliana nalo. Mpaka ikawa mimi kila nikija Dazu kule naangalia kwa mbali, napitia huku nikawa siendi.
Du.
Basi twende nitakueleza mahala shahidi yenyewe.
La haula. La haula.
Allah. Mtihani.
Ndio maana kila nikijaga nasema kwa bahati mbaya akawa amefunguliwa, ndo ana surround humu, tunafanyaje?
Allah.
Ajua
Kwa sababu ukipanda kwenye mti kuna simba anapanda kwenye miti.
na sio hawa hawa hapa.
Unajua hawa simba ni paka wakubwa hawa, na wako 5 cats in Africa.
Sawa sawa.
Hivi ni kweli eti Omar alimkata kibao?
The big cat.
Eh?
Ni kweli Omar alimkata kibao?
Msahaba mwingine sio Omar, ni sahaba mwingine.
Akamwambia niongoze njia. Baba mwingine.
Ni Hussein na Safina. Taeleza habari yake pale. Mbona wanyama wengi yuko wapi? Shekhe, mnyama ambaye kila ukisogea ananguruma, hana urafiki na mtu hata kidogo, huyu hapa.
Naam.
Huyu mkali sana huyu kuliko hata simba.
Huyu nani? Chui nani? Chui.
Chui. Shekhe, ukimsogelea tu, hata leo nashangaa ametulia tuko hapa. Ukimsogelea tu lazima uone ananguruma. Umeona? Aish. Umeona? Taal. Sude. Hao anakaga mpaka juu ya miti. Anapandaga kule, anakuaga kule juu. Tena wanakuaga wawili, mwingine sijui yuko wapi. Zunguka tu kule nyuma utaona atasimama na atakuwa na nguruma. Hebu mtanie kidogo. Uzaifa. Mtanie kidogo.
Atakojua tena.
Angalia anavyofungua, angalia ukali ule.
Mshike mkia.
Gusa banda hilo usiogope.
Shehe asiguse bwana huyo.
Kwa mbali na uzio.
Mshike mkia.
Alafu huyu sasa yuko faster zaidi.
Mshike mkia. Asije akakojoa tena hapa sio.
Huyu anasema shekhe, yani anayepatikana misitu ya Wahindi.
La ilaha illa Allah.
Leo ametunyima raha bwana.
Si wengi.
Leo ametunyima. Yani huna mafishi hayawanati.
Naam, naam.
Bas sawfatish makanan ahsan min hadha.
Inshallah.
Tahti alqadhiya. Hadha nungunungu. Nungu nungu. Nungunungu na tikiti maji. Tapata afya. Kumbe nungunungu ana miguu minne.
Nungunungu na miguu minne shehe.
Akia Mungu fisi wa korofi. Ukiambia unataka kumla huyu.
Hata chui anamla lakini anachokipata wengi wanaishia kufa.
Basi zamani nilikuwa najua miiba yake inafyatuka. Mwenyezi Mungu bwana anatisha. Angalia alivyowekewa hivi vitu.
Kumbe iruki eh?
Defense mechanism yake hiyo.
Allahu Akbar.
Allah.
Basi waganga wakimpata huyu watakwambia unajua kwa nini kawekewa ulinzi kuliko wote. Sehemu ya kuogofya ndio hiyo tunaoenda. Hii ni sehemu ya kuogofya. Huna hamim wala taamun. Huyu nini? Kisi au sungura? Pimbi. Mtu akikwambia we pimbi kasirika. Njoo muone blue monk. Kima blue. Blue monk. Kima blue. Haya. Jazakallah khair. Mr. Totos yuko hapa. Mr. Totos.
Kwani simba hawajamjengea banda kama hili?
Mr. Chawote. Kobe yuko hapa.
Sheikh Talibu.
Yule ni pale mbele.
Mzee Kobe yule.
Sheikh Talibu we. Talib. Kobe Kiarabu tunamhitaji sasa. Yule kule.
Haji haraka haraka.
Maana yule kule.
Nataka uone.
Yule kule mwisho. Sasa utamgundua kwenye kona kule.
Angalia kwale.
Maana lile jiwe lile. Nakuta miaka 200 wewe.
Wanaishi miaka mingi sana.
Ah sana. Sema kwa sababu anakula majani hawali nyama.
Umeona?
Njoo kwa hapa mtaona wakubwa zaidi.
Afadhali nyama yake tamu.
Wa China. Usifanyie targhibu sheikh. Targhibu kenge ndo wanasema tamu. Ustadh Raufu yuko wapi?
Mimi.
Nakumbuka watoto chuoni wakati wanasoma timsahun mamba bakaratun ng'ombe, ng'ombe tumbaka mbuzi, mbuzi, ndo wanajua wanaongea Kiarabu hivi.
Kweli.
Maskini majata.
Allahu
Sheikh, angalia bonge la mkobe. Kobe lile pale.
Allahu Akbar.
Ngapi Sheikh Yahya?
Kubwa. Sheikh Yahya.
Undhuru ha huna. Kobe hilo hapo kwenye kisiwa Sheikh. Kobe yule.
Umeona kwanza hivi. Kwenye maji pale.
Na yale.
Ah.
Naona
Alafu kuna kikobe kidogo kinatoka hapo. Sheikh Said umekiona kidogo? Hichi hapa kinakuja mbele yake kwenye kimezibwa.
Hapa mbele majani.
Lile kubwa lile pale. Shekhe kubwa lile.
Lile kubwa kweli.
Min adaillah. Tortoise. Twendeni huku kwanza tuone nyoka. Njoo umuoneshe nani Farida? Njoo umuoneshe Sude kwanza wajomba hawa. Ah, Ustaz Raufu. Yule wa kijani mnene njoo umuone akhe. La haula wala quwwata. Nyoka kiburi huyu. Njoo muone nyoka kiburi. Umemwona?
Huyu ndo rafiki na watu shekhe huyo.
Ah, sisi tunasema hivyo lakini huyu ndio kiburi.
Subhanallah.
Ha, kumbe paka humu humu.
Allah.
Humu juu hamo.
Subhanallah.
Angalia huyu wapakashaji chua. Ai.
Mwenye sumu kali huko.
Subhanallah, subhanallah.
Ah, huyu hapa ndio yule Black Mamba yule anayegonga kichwa.
Anagonga kichwa huyo.
Black Mamba ndo huyu shekhe.
Ah, ndio huyu sasa. Hatari kweli kweli huyu.
Mbona kaanahu hu?
Basi huaga saa nyingine anasimama mpaka kwa kioo alipokuwa.
Unaona
Ndio, sawa sawa.
Umeona?
ananyanyua kichwa, ananyanyua kichwa.
Angalia, unaona amenyanyua kichwa. Yaani yeye anataka kugonga hapa tu ili uwe inna lillahi. Mwingine kajificha pale. Basi wana huyu hapa mwingine.
Kwenye mti.
Black Mamba yuko wapi?
Huko.
Hapa hakuna au kishatoka tayari.
Huyu hapa, huyu hapa.
Huku.
Huyu hapa.
Huku mbona simuoni au katoka?
Hajatoka, yupo. Shehe, njoo tuone wanaotumeza sisi.
Hapa huyu.
Yupo.
Yupo.
Yule kule. Njoo uone.
Pale kadogo pale. Ah, yule pale.
Shehe. Sheikh Said. Sheikh Said.
Hana story na mtu.
Njoo muone Black Mamba huyu Sheikh.
Umeona?
Black Mamba huyu hapa.
Unajikunguta kunguta. Black Mamba yuko.
Chatu yuko wapi?
Huyu anakwenda wapi kule?
Ah, Sheikh njoo uone dude hili.
Kule anakwenda wapi hapo?
Njoo muone chatu. Angalia anavyopumua, anajaa anashuka. Angalia anavyopumua. Kama pira. Unaona anavyopumua? Allahu Akbar.
Inna lillahi.
Ustaz Raufu umeota nini?
Allahu akbar. Sheikh wangu kueleze kidogo.
Subhanallah, subhanallah.
Aha. Msikilizeni Ustaz Raufu huyo. Msikilizeni ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salama wa rahmatullah.
Ndugu zanguni, ninapoona viumbe kama hawa, wallahi wananikumbusha mbali. Wakati nipo nafundisha sehemu moja, sitoitaja jina, basi nilipata mtihani mkubwa sana ya nyoka. Siku moja, ndugu zanguni katika imani, wakati nimelala usiku pamoja na mke wangu na mtoto wangu, basi nyoka alinijia kama huyu, akabana, akanikaba kwenye mikono.
Wataka uone?
Wallahi ndugu zanguni, ilikuwa mtihani kama ambavyo tulieleza jana. Alivyonikaba kwenye mikono nikawa nalia sana.
Allahu Akbar.
Ndugu zanguni katika imani, ikawa shida kilio hicho.
Hutaki kushuka?
Nakumbuka ilikuwa ni saa 6 saa 7 usiku. Basi ndugu zanguni katika imani, kwa kilio hicho kikubwa, basi ndugu zanguni, nyoka kama huyu unamuona hapo, basi watu walijaa, mwalimu ana nini hapa? Watu wakajaa wengi sana nje huko. Basi nikawaambia jamani, nyoka nyoka nyoka. Lakini nyoka yule nilikuwa namuona mimi, mke wangu na mtoto wangu alikuwa hajamuona, japo wao walilia vikali sana. Basi ndugu zanguni, kafungua mlango, watu wakamtafuta yule nyoka, hawajamuona. Mwaka mwingine mtihani sasa, sehemu hii sasa nilianza kuota, naona nyoka, halafu baada ya ndoto ile namuona live, nikamuua. Nilivyomaliza kumuua, basi akawa ameisha. Kumbe ndugu zanguni katika imani, usiku ndio akaja sasa huyo nyoka wa live. Alivyokuja nyoka huyo, ikawa mtihani ndugu zanguni. Basi nyoka yule alivyokuja usiku, kama muda ule wa nyoka ule wa mwaka jana, basi ndugu zanguni katika imani, ni mtihani mkubwa. Ikabidi alitokea juu, nikamkamata na shuka lile nikamfunga funga. Lakini ndugu zanguni katika imani, baada ya kumfunga funga, watoto wangu wakatoka, tukalia kama vile vile. Ndugu zanguni katika imani, ni mtihani mkubwa. Nimemfunga kwenye shuka, lakini tulivyotoka pale kwa nguvu, wazee wakamwaga kuna dawa fulani kwa ajili ya kuweza kumdhibiti, lakini hatimaye kufungua shuka hawakumuona. Ni mengi tu ndugu zangu katika imani niliyoyaona, lakini nashindwa hata kuelezea jinsi ninavyomuona nyoka huyu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini nyoka wale si kama hawa, ni nyoka ambao walikuwa wakimiujiza. Mwenyezi Mungu atulinde na shari za wachawi. Shukrani Sheikh Athumani, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri.
Amen. Basi huyu unamuona mdogo, lakini kwa shughuli zake mimi nishawahi kuona mnene kama ili gogo ili akiwa amemeza mbuzi. Sasa hivi wameondoka. Shehe, kuna mwingine hapa. Kuna yule mkubwa nani? Walikuwepo wakubwa zaidi ya hao.
Huyu
Ndio kaangalia mamba sasa. Kileta ukili kwanza. Ah! La ilaha illa Allah. Njoni muone hapa. Shekhe. Hii hatari.
Subhanallah.
Skola. Njoo bebe mdogo wako aone.
Hapa kuna majibu gani tena?
Biasina muoneshe huyo. Angalia mimamba hii. Sheikh. Tamasih.
Allah.
Sheikh Saidi.
Naam habibi.
Unacho kisa cha mamba?
Hapana habibi.
huku ndo kwenye madude yenyewe sasa.
Angalia lile la kule wallahi. Utafikiri yamekaa kizembe.
Mlango unafunguka, ukijichanganya pale imekula kwako.
Huyu unajua anamsumbuaga mpaka simba kwenye maji.
Ah, simba hapa utawala wake sio unaishia chini, nchi kavu. Kwenye maji utawala wa mamba.
Hapa karibuni hamna mmoja.
Mimi nimejitoa sadaka niongezea.
Wapo wangapi? Wengi. 2, 4, 6. Zaidi ya karibia hichi.
Na hawa ni wakizidiwa hawa wanakulana wenyewe. Anashika mguu alafu anadingiza.
Ila huyu shekhe, maajabu ya Allah, hana ujanja mbele ya chatu.
Bila tatu anatafunika tu.
Tena anaondoka kizembe.
Yaani anatafunwa asubuhi kabisa.
Mkia ule ndio anapiga watu. Ukivua pembeni pembeni, piga yule lazima upate.
Ule mdomo vipi? Mbona hajafunga?
Basi maji yakija yanatoka humu. Kikija kitu kigumu kinapita. Kinapita. Sasa unaweza ukakuta kwa bahari mbona naenda tu, kumbe umewekwa kwenye ule mtego. Ndio walivyovutwa kina Saina Yunus. Ilikuwa ngumu tu eti adondoke hapo hapo kuna papa. Ameingia kwa laini ile. Wanakaga kwenye ule mkondo. Sasa unaona kila ukiogelea maji yanaenda tu, kumbe anakupeleka. Kifika pale umeingia kwenye timing.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuna muogeleaji mmoja akaingia kwenye mtego ule, akawa anavutwa. Akawa anavutwa askari. Alipofika pale karibu, alipoona amezidi kuishiwa na breki, akaenda kumlisha bomu likalipuka. Ndio ikawa nusura yake.
Sasa kalipuka peke yake au huyo huti peke yake?
Hahuti peke yake, si mashine ile. Yeye kumweka pembeni mengine, kwa sababu yule ana zana za kuogelea lakini anavutwa sasa. Sasa njoeni muone mnyama mbaya zaidi huyu hapa. Njoeni sasa muone hili la mwisho. Shea haya. Hapa bwana kuna maneno ameweka lakini amefutika hapa.
Ndio.
Hapa wameandika stop, hapo hapa wameandika danger.
Naam.
Hapa
Ndio.
kuna mnyama mkali zaidi kuliko wote wale tuliowaona. Mnyama mkali kuliko wale wote tuliowaona. Sasa hao wametukataza tusifungue. Biasina njoo ufungue.
Ah, subutu.
Njoo.
Ah, baba hapana kwa kweli. Wanangu bado wadogo.
Njoo nikuoneshe, njoo. Unaniamini uniamini?
Eh?
Unaniamini uniamini?
Za kuamini ya.
Hichi kidudu kilichokuwepo hapa ndio hatari kuliko kote kule. Hata hivi tuliposogea hapa makosa. Sasa nilikujaga na kundi la Waarabu wakanizuia tusifungue hapa. Sasa Sheikh Saidi, waangalie tusije tukigusa kamera yako, maana tukifungua tu tunafungua mbio. Umeona? Unajua kule kuna yule nyani yule wanaita wa Kihindi, anakubali wanawake. Sasa huyu sharia yake si kubwa. Sogea hapo Sude, tusije tukakupiga kikumbo. Fungua hapo. Vuta mara, piga bismillah. Piga bismillah. 1 2 3. Fungua tu. Hey.
Hamna kitu.
Njoo muone mnyama mkali. Njoo basi muone. Umemwona mnyama mkali? Mmemwona?
Msinguse.
Mshamo, Sheikh Twalibu umemwona?
Hamna.
Sheikh Yahya umemwona mnyama mkali?
Sijamuona.
Hebu mpandishe Sude amuone.
Mbona mna VIC vya nini?
Mbona mimi namuona? Wewe hujaona?
Sijaona.
Umemwona mwanangu mnyama mkali?
Ah, shehe mnyama mkali.
Binadamu eh?
Sheikh Yahya ameelewa. Sheikh Yahya ameelewa. Huyu ndio mnyama mkali aloweza kuwakusanya wote
Lahana.
Maana tunajiona sisi.
wale. Kwa hiyo wale wote mafala mjanja ni huyu hapa sasa. Sasa maana yake inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ndio khalifatullahi fil ardi.
Au na nikupandishe muone.
Huyo ndio mnyama mkali.
Mnyama mkali. Ah, huyo hapo.
Huyo ndio mnyama mkali.
Ushamuona.
Usione pale umeliona lile chatu, umeona lile mamba. Mkali ni wewe. So umeweza kuwakusanya wote na unawalisha.
Sekta yako au sio?
Waqala lirumati irmuhu qariban min yadayhi wa qariban min rijlayhi wa huwa ya'ridu alayhi an-nasraniyya wa huwa ya'aba
Allah. Udhaifa usisahau hiyo kanzu.
wa an armi. Naomba nikinywa maji haya uniingize peponi, unipe elimu, lakini unijalie niwe na lenga shabaha.
Shabaha ni katika michezo ya Kiislamu, ni michezo ya uhodari, michezo mizuri. Basi dua yake ilikubalika, akawa anatupa mikuki 10 10 na inasibu yote. Sahaba Mtume Abdullah bin Khuzafa as-Sahmiyu ilifikia steji waliitwa Arrumati, walenga shabaha, wakaambiwa amesulubiwa apigwe katikati karibu na mikono na miguu. Tena saa nyingine waikosekose, na wanafanya hivyo kwa shabaha. Lakini Wahshi ibn Harb ni sahaba ambaye kwa shabaha yake alimuua Sayyidina Hamza asadu Rasulillah. Lakini pia kwa mkuki wake na shabaha yake alimuua Musailimatil Kadhab kwa mkuki ule. Kwa hiyo na hapa napo ni shabaha hapa. Shekhe, utatuzia shingapi shabaha hizi tujifunze hapa michezo ya Kiislamu hii. Taka zile chupa zote Sheikh Yahya na Shenali wazidondoshe. Alafu baada hapo ndo tukapande suna za ngamia. Shingapi inakuwa?
Risasi 4 2000, risasi 10.
Risasi 4 2000, 10 5,000. Hebu tuwekee kwanza 10. Tuwekee 10. Ni hiyo moja tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sikimbie Shemakiri. Salie Mtume jamani. Sikimbie tafadhali. Najua hata kamera zimekaa kama bunduki bunduki. Na maana mtu akirekodiwa anatetemeka. Mani yabda?
Anta ahaqu.
Msincheke basi. Hali.
Fanya mashambulizi shehe.
Fanya mashambulizi.
Bismillah.
Kwa kama nimesahau sahau. Hebu nioneshe pozi yake bana, nishasahau pozi yake. Ndio hivi hivi. Eh? Na nawekaje uso hivi? Ndio hivi. Utajua. Ndio hivi. Sikiliza kitu kimoja. Nataka nikumbuke kitu. Hebu kwa mfano ndo unapiga. Ah, basi hivyo hivyo. Bora siipati.
Anza na zote. Anza zote.
Nataka hiyo.
Sasa ukipiga tuna maana tunaweza kupiga
Nishaona makosa yangu.
hiyo umekaribia.
Wewe niakhirishi. Shagundua kitu.
Unaweza ukasema
Shagundua kitu. Piga nitapata idea.
Piga ile pale ambayo imekaa pembeni.
Mimi sasa hivi.
Umesikia wewe? Ile ukapiga.
Assalamualaikum.
Naona kama nimfahamu. Au kuna mpinzani wangu? Eh?
Mimi na mkono mmoja. Sasa vile
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terau. Wewe chupa wewe. Wewe. Unajua mimi nilikuwa hatari sana zamani. Eh? Weka vyombo ya kwa mkojo kwa wale wazee, ile salasul bauli. Lakini mbali ya yote, maziwa ya ngamia ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana, kasende, gonoria. Maziwa ya ngamia yanasaidia. Lakini yana madini mengi, madini ya joto, madini ya K, madini C, madini ya sampuli nyingi kabisa, maziwa ya ngamia. Lakini maziwa ya ngamia pia ni chakula. Lakini maziwa ya ngamia yanaongeza hisia, homoni kwa kina baba. Mtu ambaye anatumia maziwa ya ngamia ni maziwa mazuri, mazito na yana afya. Lakini pia wataalamu wanatueleza wa local medicine, tiba za kiasili, pia mkojo wa ngamia kama utachukuliwa wakati ule ule, basi mtu akinywa pia ni tiba bingwa ya maradhi ya saratani. Maradhi ya kensa ni maradhi ambayo yanawasumbua watu. Kwa hiyo pia vivyo hivyo mkojo wa ngamia pia ni sehemu ya tiba yake. Lakini pia huyu ni mnyama mwenye adabu. Miongoni mwa adabu zake hawezi kumpanda mama yake. Lakini pia ukichukua blanketi ukamfunika ukampandisha na mama yake, akijua anakuwekea kisasi na ana uwezo wa kubeta jiwe mkubwa mpaka likakuua, au ukamkosea kumchinja. Ilitokea pale Markazi, watu wamejaa siku ya ijtimai, mtu mmoja akamfanyia istizai, akamkosea kumchinja, basi yule ngamia alisumbua, akawa anamtafuta yule mtu, alivyomuona alimfuata akampiga teke moja kubwa, yule mtu akapelekwa hospitalini, alafu baada ya muda akafariki. Hivi ni visa ambavyo tuliviona. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha akituambia hivyo, watizame ngamia namna alivyoumbwa. Ni mnyama mkubwa, lakini staili ya ukaaji wake utafikiri chura. Angalia vile anavyokaa, angalia anavyonyanyuka. Lakini miongoni mwa miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni kama gari inaitwa Beetle, Volkswagen. Volkswagen ni gari za majangwani za Kijerumani, zinatembea bila ya maji. Leo tumekuja na gari yetu ikawa inachemsha, basi huyu ni zaidi ya ile Beetle. Ana sehemu ya kuhifadhia maji katika tumbo lake, akatembea muda mrefu bila ya kiu. Angalia Allah mambo yake. Kamleta pale pale Maka, kwa sababu Maka ni jangwani, kuna joto kali, mara nyingine maji hayapatikani. Hata zama za babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilifikia kipindi ngamia wake kwato zake zilitoa maji, ni kisa walikosa maji, walikosa maji. Basi Shekhe tosha, la haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, intahat alqadhiya. Alikuwa akisikiliza bayana. Basi huyu ndo ngamia ambaye Allah amemuumba, na sisi leo tumekuja kushuhudia aya hii ya Allah. Lakini pia mbali ya yote kuna himarun. Qur'ani inasema hivi, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Yule alikuwa Sayyidina Uzair ambaye alisafiri safari, akawa transport yake au usafiri wake ilikuwa ni himarun, ni punda al-ahliya. Huyu punda huyu denda lake ni najisi, lakini pia nyama yake hailiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza. Wakati tunafanya dawa, tulitoka kati ya Manyoni na Singida, hapa katikati kuka kuna kijiji wanakula punda hii ahlia, wakasema ni nyama nzuri, Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Cha kushangaza, punda yule ni mnyama namba moja duniani ambaye teke lake linaua mpaka simba kwa one time. Ni mnyama ambaye Allah katudhalilishia, lakini wallahi kama ataingiwa na wendawazimu wake anaweza kuua kwa dakika moja mji mzima kwa mateke. Lakini Allah kaatuliza, usimuone vile, ni hatari kweli kweli punda yule. Sayyidina Uzairi alimpanda, na Sayyidina Uzairi alilala sehemu, alifishwa miaka 100. Baadaye alivyoamka akaulizwa, kam labitha, umekaa muda gani? Sema labithu yawman au ba'dha yawm, nimekaa nusu siku. Sawa, alilala saa 4 mchana akaamka saa 10, akaambia umelala miaka 100. Ushahidi, mtizame punda wako. Alipomtizama punda kashachakaa zamani. Kisha Allah akamwambia, wewe na punda wako tunawahuisha, tunakufanyeni ni alama ya Allah. Falamma tabayyana lahu, alivyobainikiwa na hayo akasema kweli Allah anaweza juu ya kila kitu. Lakini mbali ya yote kuna kipando chingine pale, hisan, farasi. Farasi bwana, hata malaika hujifananiza na vitu vizuri, shetani hawezi kujifananisha na farasi. Lakini kuna baadhi ya akili ya punda, inna ankara laswat la sauti alhamir. Baadhi wanasema ukisikia punda akilia, ni kweli, sikuambieni kweli kilio cha punda si kizuri. Manake angalia mbuzi anavyolia me, paka anavyolia nyau, lakini punda oh, ndio anavyoita hivyo. Sasa baadhi wanasema ukimwona punda analia kaona shetani, ameona shaitani. Na mzoga wa punda umefananishwa na vitu vingi, ni mnyama duni kidogo, lakini farasi mara nyingine hata malaika wakitokea katika umbile la kibinadamu huja na farasi. Kuna yule mpagazi anayefanya biashara zake kati ya Maka na Madina, alikutana na qati'u tariki, aqtau tariki, vibaka hawa, lakini baadaye alimuona farisan, mpanda farasi, akaja kumnusuru, akamwambia nakushukuru sana, asante. Asema mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, huwa anajibu dua za alosongwa. Ndo akamsomea ile aya, wasta'inu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kwa hiyo farasi ana mbio, na farasi sehemu nyingi Allah kamwapia, waladiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi fawasatna bihi. Ina maana farasi ana uwezo wa kutembea mpaka katika kwato zake kukatoa moto. Zama za Nabii Allah Suleimani alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwa na farasi wake shekhe wanaitwa Tarzan, walikuwa farasi 40. Walikuwa wazuri, walikuwa watamu farasi wale. Basi mwenyewe Nabii Suleimani alikuwa akitoka akiwaangalia ile mutul aini, kuenjoy macho, anakaa na wake zake, kana hu alfu mraa. Basi wale farasi wakitizamwa wanatembea, mara anasimama na mguu mmoja, mara anarudi nyuma, mara anasimama hivi. Siku moja kakolewa wale farasi wake, ilikuwa wakitoka asubuhi, umesikia shehe darasa, wakitoka asubuhi saa 4, wakitoka asubuhi Dar es Salaam wanaingia saa 5 na abudi Morogoro. Ilikuwa wanakimbia ile dhabhan, ile kuhema kwao katika pua zinapiga filimbi pia pia farasi wake hawa. Siku moja akiwa anawatizama kwa raha, ana uradi wake, ule uradi ukampita kwa raha ile. Ulivyompita ule uradi akawa hakuufanya, basi akapatwa na hasira, akaenda akachinja wote farasi wake. Leo hii wewe unakoswa na sala kwa sababu upo kwenye runinga yako unaangalia mechi ya Arsenal na Manchester, lakini huivunji TV. Na ukifanya hivyo utatuhumiwa huna akili za sawa sawa. Nabii Allah Suleimani vipando vyake alivyoona uradi wake ameupoteza akawachinja. Kwa sababu wanachuoni asema ya man la lahu wirdun fa innahu kart, asokuwa na uradi atakuwa ni ngedere tu. Kwa hiyo leo sisi tumekuja kutembelea wanyama. Tulitaka tupande kila mnyama, lakini alhamdulillah panda panda upate suna, mchukue na skola pale mpate suna. Pandeni wanangu, pandeni. Umeona, pandeni wenye kupanda. Nyie wembamba sana, apande mmoja na mwe, msipande kwa pamoja, mtamuumiza, tunamuonea huruma. Lina ngoja utapanda na yule skola. Ana maana yangu, na maana yangu nyie wembamba sana tatizo. We nenda na skola. Tabarakallah. Aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na huruma kwa wanyama. Hii ni kazi yao, lakini tunaona huruma pia vile vile. Ni kazi yao kupanda, na mara nyingine hawachoki, lakini tunapata huruma. Sawa, rahimuna yarhamuhumur rahman.
Shekhe, umeipata sunna bwana. Tumeenjoy na thawabu. Na thawabu alhamdulillah. Japokuwa mimi ningefurahi. Shika nyuma. Ah, subhanallah.
Kamkamata mwenzie.
Bismillah mliomba?
Wanacheka.
Shika nyuma huko bana. Ismullahi azam. Watu hawajui faida ya bismillah. Hapa hapa somo limeongezeka. Ismullahi azam, bismillah. Hii bismillah hii ukiingia msikitini, bismillah wassalatu wassalam ala rasul Allahumma ftahli. Ukitaka kula bismillah wa ala barakatillah. Ukitaka sijui kufanya nini mambo mengine ya jimai, bismillah. Basi hata Nabii Allah Nuhu katengeneza jahazi lake lishakamilika, anamwambia Allah ignition switch yake iko wapi, starter yake iko wapi? Akaambia bismillah majereha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Bismillah bwana. Bismillah ni jambo kubwa sana. Bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo anakwenda Taif, akakutana na mtu mmoja anaitwa Addas. Yule Addas hata si Muislamu, Mnasara, akampa Mtume zawadi ya zabibu. Mtume anakula asema bismillahi wa ala barakatillah. Addas asema hadhihi kalimatun, hili neno sijai kumsikia mtu akisema hapa Taif tokea niingie. Mtume ambia minaina anta, kwani wewe umetokea wapi? Asema ana min Ninawa, mimi nimetokea Mosul Iraq. Asema umetokea kwa ndugu yangu Yusuf, Yunus. Ndo akalia yule bwana, wewe unamjua Yunus? Ambia si ndugu yangu, ye mtume, mimi mtume. Hapo mtume mapema akamtaja Sayyidina Yunus, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja bismillah. Kwa hiyo pia vile vile inasikitisha, siku moja anakula na mwanae Anas bin Maliki, ambia mwanangu samillah, wakul biaminika wakul mimma yalika, kila ukila mtaje Allah. Kwa hiyo Waislamu, bismillah ni dua kubwa. Bismillah iwe mwanzo juu ya kila kitu. Kuna maneno lakini tuyaache kuwa maneno. Kuna ile innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wengine wanasema kwa sababu alijitanguliza yeye, mitume wenzio wataingia peponi mwanzo afu yeye atakuwa mwisho. Itakiwa bismillahir rahmanir rahim wa innahu min Suleiman, hivyo. Lakini hakuna neno, ni ile kuifadhilisha bismillah kwa sababu jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya wadada, twendeni inshallah. Time is over. Do not waste the time. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin almabu'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Kwa tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kufanya siaha, utalii, asiyahatu dakhilia, utalii wa ndani. Utalii huu ndugu zangu unaongozwa na Fadilatu Sheikh Uthman Michael, lakini pia msafara huu ndani yake una watu mbalimbali, mashekhe mbalimbali. Ndugu zangu, bila shaka tunafahamu umuhimu wa utalii, asiaha. Kuna umuhimu mkubwa sana. Sawasawa utalii huo ni asiyahatu atarfihia au ni asiyahatu athaqafia na nyinginezo. Sasa siaha yetu ya leo imetukusanyia mambo mbalimbali yanayopatikana katika siaha mbalimbali. Tukianza ya kwanza, asiyahatu atarfihia, utalii ambao huwa lengo lake na dhumuni lake ni kutuliza nafsi, yani kujiepusha na kujiweka mbali na dhughutul haya, mambo ambayo yanapatikana katika maisha yale, kazi na mambo mbalimbali. Kwa hivyo katika asiyahatu tarfihia tumepata faida zake nyingi, kwa sababu tunaona kwamba akili zetu zimetulia vizuri kabisa. Lakini katika siaha hii pia tunakuta tumepata asiyahatu thaqafia, utalii ambao ndani yake kuna mambo mengi, ndani yake kuna elimu mbalimbali, kwa maana Utalii huu haukuwa tu kwa ajili ya kufurahi na kutuliza nafsi kama nilivyotangulia kusema, lakini utalii huu una mambo mbalimbali ya kielimu. Tumeangalia wanyama mbalimbali, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa ufupi kabisa tunakuta kwamba kuna mafunzo mengi ambayo yanapatikana katika wanyama, wadudu. Tuangalie japo kidogo, ukiangalia annamla, sisimizi yule, tunapata somo gani kwa sisimizi? Tunakuta kwamba ataawun, kushirikiana ile. Sisimizi wana hiyo tabia na alindhibat, wameshikana kweli kweli, kwa maana ni somo hilo ambalo tunalipata kutoka kwa annamla. Lakini pia ukimwangalia al-asad, simba, tunajifunza kwa simba ashajaa, ushujaa na ukakamavu kwa simba. Tukimwangalia aljamal, huyo hapo anapita hapo, tunajifunza mengi pia kutoka kwa ngamia huyo. Ngamia tunaambiwa kwamba miongoni mwa mambo ambayo anayo ngamia ni uvumilivu. Tunaambiwa kwamba ngamia anaweza akakaa wiki nzima hajanywa maji, wakati mwingine hata mwezi anaweza akakatiza mwezi bila kunywa maji, kwa maana ngamia ni mnyama ambaye ni mwenye subira na uvumilivu wa hali ya juu. Sasa yote haya tunayapata kupitia siaha kama hizi.